Karibu katika sehemu ya 14 ya simulizi Shujaa wa Himaya ya Otan. Katika sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo Dusa pamoja na Kali walikuwa wamemfunga kamba Bi Fatuma na kuwa anampeleka katika lile jengo la kifalme, yani katika kasri. Na kabla hawajaingia katika chumba cha mfalme waliweza kukutana na Malikia akiwa anatokea katika chumba hicho cha mfalme, na ndipo watu hao wawili walipoanza kutonishiana misuri na kutambishiana pale. Na mwisho wa siku Malikia alimwambia Bi Fatuma kabla kesho kuja kucha atakuwa amemkata kichwa. Lakini Bi Fatuma alimwambia kwamba siku ya tatu baada ya kuanzia hii leo we utakuwa umekufa. Umeona bwana? Ndio alipomwambia kwamba maisha yake hayatavuka siku ya tatu katika jua kabla jua halijachomoza. Nini kilichokuwa kimetokea baada ya hapo? Twende pamoja ndani ya sehemu ya 14. Kumbuka simulizi inaishia katika sehemu ya 15. Mwisho wa simulizi basi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Simulizi itakayokuja baada ya hii kuisha itakuwa ni simulizi inayokwenda kwa jina la Nitakuua Mwenyewe. Nani ambaye nitamuua? Alinifanya nini mpaka niamue kumuua? Basi tukutane katika simulizi hiyo nzuri kwelikweli kutokea hapa Simulizi Mix. Nitakujuza mengi ndani ya simulizi hiyo. Lakini simulizi na hiyo mpya na nyingine nyingi zinapatikana kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp, kwa sababu huko unaikuta simulizi kama yote kabisa. Lakini pia usahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kuendelea kupata simulizi nzuri na bomba kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya 14, Shujaa wa Himaya ya Otan. Unajiamini sana, lakini kwambia ukweli maisha yako hayatavuka na kuona jua likichomoza kwenye siku ya tatu kutokea hii leo. Bi Fatuma alizungumza kwa kujiamini. Malkia alicheka kwa dharau. Na hata siku utakayokuwa unatoka roho utatoa kicheko kama hiko hiko, na kizuri zaidi ni mimi nitakufa baada ya kushuhudia kifo chako. Kisha Bi Fatuma akavutwa na akina Dusa ili aingie ndani kwenda kuonana na mfalme, maana lango lilikuwa limefunguliwa na walikuwa wamekwisha kuruhusiwa kuingia ndani. Dusa alibaki kutazamana na Malkia huku akiwa anaingia ndani. Walionekana kupeana ishara fulani hivi ambazo walizifahamu tu wao wawili. Walifanikiwa kuingia ndani na kwenda kusimama mbele ya mfalme huku akimlazimisha Bi Fatuma mpigie magoti mfalme, huku Dusa na Kali wakiwa wamesimama pembeni yake. Kazi nzuri sana vijana wangu, huku mfalme akisimama kutoka kwenye kiti. Othman, laiti ungelijua dhoruba linalokuja mbele yako usingepoteza nguvu zako kwa ajili ya kunileta mimi hapa. Bi Fatuma alizungumza kwa sauti ya upole. Mbona unaongea kwa uoga? Unajua kwamba unakwenda kufa, si ndio? Ulikuwa ukijigamba na kujidai sana kipindi ukiwa kwenye ule mji. Naomba utambe na hapa tuone. Mfalme Othman aliendelea kujinasibu huku akiwa anamzunguka Bi Fatuma kwa dharau. Amini ya kwamba kuja kwangu hapa sio kwa nguvu wala kwa amri yako, bali kwa matakwa yangu mimi mwenyewe. Huwezi ukaamua wewe kuja kuonana na mimi kama bado sijataka. Ila leo nitakuelekeza ya kwamba mimi ni nani na nina cheo gani kwako. Sawa. Bi Fatuma alizungumza huku akitulia. Kabla hawajaendelea na mazungumzo yao, mara alionekana Njau na mwenzake Bwana Ngondo akiingia huku akiwa wanyenyekevu mbele ya mfalme. Walikwenda hadi mbele ya mfalme na kutoa heshima zao na kusimama huku akiwatazama wakina Karii kwa jicho la kuibia ibia. Hakika leo mmekuja na kile ambacho nilikihitaji kutoka kwenu, Mfalme Othman aliwauliza wakina Njau. Ndiyo mtukufu, lakini Njau alisita kwa akiwatazama wakina Dusa. Mpelekeni gerezani. Mfalme aliwapa amri Dusa na Kali ili kusudi watoke kwenye kile chumba na abaki na akina Njau. Dusa na Kali kweli walitoka na Bi Fatuma huku akimpeleka gerezani kwa ajili ya kwenda kumfungia, huko nyuma akiwaacha wakina Njau wakiendelea kuzungumza na mfalme. Kipi kilichojiri kwa Guton? Mfalme aliuliza. Kila kitu kimekwenda sawa kama mlivyotuagiza. Ila habari tuliyokuwa nayo ni kwamba Kani anakuja kutokea mji wa ajabu, lakini kikosi chake ni dhaifu sana. Gundo alizungumza huku uso wake ukionyesha unamaanisha kile alichokuwa anakizungumza. Na kwa uzuri hata sisi tulikuwa miongoni mwa watu walikuwa wanajifanya kwamba wako na Kani na kuweza kuona yoyote. Alienda kuomba msaada lakini walimnyima Guton. Njau aliongezea na kumfanya Mfalme Othman abaki akitabasamu. Niliwaambia kwamba hakuna atakayekubali kupigana na mimi maana wananijua vizuri. Othman alijitapa mbele yake na Njau. Walijikuta wote wakiwa na furaha na kuanza kupongezana kwa pamoja.
Mfalme Othman aliamua kuwapatia zawadi na kuwaruhusu wakapumzika ili baadaye wapange ni jinsi gani wataweza kupambana na Kani anayekuja kutokea katika mji wa ajabu. Othman alikuwa akimhitaji sana Bi Fatuma na leo hii ameletewa huyo mzee wa kike, naye aliamini kichwani mwake ya kwamba akimpata huyo bibi atakuwa amemaliza tatizo zima la anguko lake, kwa sababu Bi Fatuma ndio anayeweza kumjua huyo binti atakayekuja kumwangusha. Aliamini moyoni mwake ya kwamba tatizo lake linakwenda kuisha, maana Bi Fatuma yuko mikononi mwake, na kwa utaratibu ulivyo huyo msichana atakapotokea basi lazima aliyetabiri ujio wake ndiye atakayeweza kumrithisha kiti cha ufalme. Kwa hali hiyo ilimfanya moja kwa moja Othman aamini ya kwamba amemaliza hilo swala bila ya kujua ya kwamba huyo binti tayari ameshakabidhiwa kiti chenyewe na hadi Kani amekubali kumsujudia. Hali kwake ilikuwa tete, japo alikuwa hajui uhalisia wa jambo unavyoendelea huko ndani na humo ndani ya kasri. Na laiti mfalme Othman angelijua kinachosukwa ama bomu lililokuwa linasukwa, basi angewahi kukimbia ili asije akaibika mbele wananchi aliyokuwa akiwaendesha atakavyo. Kitu kibaya zaidi kwa huyu Othman ni kwamba walinzi wake wote aliokuwa akiwategemea walikuwa wameshabadilishwa taratibu na mkewe. Sasa mwisho wa siku atakuja jikuta yuko peke yake na hakuna atakayekuwa tayari kumtetea ama kumpigania. Hiyo ndio shida ya mwanadamu bwana. Yaani wewe ukiwa unamwazia hivi lakini yeye akawa anakuwazia vile, tena tofauti na unavyomwazia wewe. Yaani unamwazia kulia mwenzako anakuwazia kushoto, na hiyo hutokea zaidi kwenye mahusiano yetu ya kila siku. Wapenzi wengi wanalia na kuumia kwa sababu wanakuwa wanapanga hili kwa mpenzi wake, kumbe mwenzake anapanga lile na kulipanga lilo tofauti kabisa na lile alilokuwa analiwazia mpenzi wake. Sasa hapo ndipo panapokuja swala la kuvumiliana. Hapo ndipo kwenye shida na maumivu. Ndio maana niliwahi kusema kwenye hadithi zangu zilizopita ya kwamba ni ngumu sana kumpata mpenzi aliye sahihi kwenye maisha yako, hata uzunguke dunia nzima, lakini unachotakiwa ukifanya ni kumtafuta ambaye utaweza kuvumilia maumivu yake. Tuachane na Mfalme Othman, turudi huko kina Dusa walionekana kumpeleka Bi Fatuma ndani ya gereza huku akiwa wenye sura chafu ya mbuzi. Cha ajabu kilichokuwa kinaonekana gerezani ni kwamba wale wasichana wote waliotolewagwa na kupelekwa mji wa ajabu kwa siri, na wao walikuwa wamefungiwa ndani ya gereza. Kilikuwa ni kitendo cha ajabu sana, maana walionekana wote walikuwa wametoroshwa na leo hii walionekana wote wapo ndani ya gereza. Unaweza ukasema yale yote yaliyokuwa yanatokea huko nyuma yalikuwa ni kama mtu anaota na sasa kaamshwa na kuambiwa kwamba haya, endelea sana maisha yako halisi. Hiyo ndio himaya ya Otani bwana. Kila jambo huwa liende kama lilivyotarajiwa ama kama lilivyopangwa. Hata wale watoto wadogo walioachiwa kipindi kile na wao walikuwa wamerudishwa ndani ya gereza. Wakati hao wanakwenda kumfungia Bi Fatuma nyuma, alionekana Malkia akiwafuata wakina Dusa huku akiwa anashangaa kwa kile alichokuwa anakiona. Dusa na Kali walifanikiwa kumfungia Bi Fatuma kwenye kile chumba alichofungiwa Mariamu, mke wa Kani, naye alionekana amerejeshwa ndani ya gereza. Walipomaliza wakatoka na kukifunga kile chumba, na walipokuwa wanatoka kuondoka, mara walikutana na Malkia. Hivi naota ama ndio mambo yanavyoendelea? Malkia aliuliza huku akiwa anashangaa. Malkia, hivi ndivyo ilivyo. Tulishindwa kueleza ukweli ya kwamba ilitubidi tuwarudishe huko kwa sababu huko msituni wanajeshi wa Othmani wametapakaa kila kona. Dusa alizungumza kwa unyenyekevu huku akiwa anamtazama Malkia usoni. Kwa nini hamkuniambia? Tulishindwa kufanya hivyo kwa sababu tulikosa muda. Dusa aliendelea kujibu. Kari, haya ndo malipo ya kupatia familia yako? Malkia, mbaya zaidi hata hiyo familia yangu yenyewe ipo humu. Unasemaje? Huo ndio ukweli Malkia mtukufu. Hapana, hapa kuna mchezo mnanichezea nyinyi. Na ninawaambia nitakata vichwa vyenu endapo nitagundua kwamba mmenigeuka. Malkia aliongea kwa kifoka. Dusa, nakuhitaji unifuate. Huku akiondoka na Dusa akimfuata nyuma, lakini wakiwa wanatazamana na Kali. Umechelewa ise, ulitakiwa kunikata kichwa kipindi kile, si hujui ukweli. Kali alizungumza kwa sauti ya chini kwa kitabasamu. Alionekana Malkia akiingia chumbani kwake huku akiwa anavua nguo na kuwapa ishara walinzi wake na vijakazi wake watoke nje, na wakati huo Dusa mwanaume akiingia ndani. Haikuwa siri tena, maana Malkia alichoka kujificha ficha na sasa aliamua kuonesha watu mubashara ya kwamba Dusa huwa anamega tunda atakavyo.
Ile wanamalizikia tu kutoka nje pale pale Malkia kamdaka Dusa na kuanza kunyana ndimi kwa fujo. Unaambiwa ilikuwa ni vita na sio mahaba, maana mwanamke alikuwa kama amepandwa na mashetani. Dusa akajikuta amesukumwa hadi ukutani na kabla hajajua imekuwaje, Malkia huyu hapa, huku akishika kisu na kumwekea shingoni na jicho likiwa usoni mwa Dusa. Taratibu Dusa alikitoa kile kisu na kumuona Malkia amelegea, kisha akaamua kumchanganya na busu moja hatari lililomfanya Malkia achanganyikiwe na kukiachia kile kisu taratibu na kukitupa chini. Unachezea mapenzi wewe. Kisu kiliachiwa na raha zilikuwa zishakolea na kumfanya Malkia watu wabaki akiliadia tu kama mtoto mdogo aliyekuwa amenyimwa uji na mama yake ama mfanyakazi wa ndani. Dusa alikuwa ameshamjulia huyu mwanamke na ndio maana alikuwa hana wasiwasi hata pale alipoona amemshikia kisu, na ndio maana alirelax na kumtandika busu zito. Ilikuwa siku hiyo ni purukushani ndani ya kile chumba cha Malkia, maana ilikuwa ni kusukumana na kutupiana ukutani hovyo hovyo. Nadhani kila mmoja anajua haya mambo. Pindi unapokuwa kwenye hasira halafu una hamu na mtu aliyekuwa yuko mbali na wewe, sasa siku amerudi ndo hutokea kama haya. Asadusa na yeye akaamua kufanya ule uchizi na kumsukuma Malkia juu ya meza, na kila kitu kilianguka na kusambaa chini kama vile watoto walivyokuwa wanachezea kwenye kile chumba. Ile Malkia anafika tu juu ya meza, mwanaume akawa alishamfikia na kuivuta ile chupi ya Malkia na kuivua kwa hasira, tena sio kuivua kwa utaratibu. Hapana, mwanaume alivua kwa kuichana na kuitupia sakafuni huku akiwa tayari kashakamata mashine yake na kuielekeza sehemu husika. Alijua leo hakuna yale masuala ya romantiki, ni ubabe tu. Aliweka mashine na kuanza kumnyonya vyema Malkia wa watu aliyekuwa akilia kama mtoto mdogo kwa jinsi Dusa alivyokuwa anashughulika kwenye kisima cha Malkia. Hakuna kutulia, lakini kila Malkia alipotaka kukaa vizuri Dusa kumpa nafasi, maana alikuwa amemkamata shingoni na kumkandamizia mezani. Wakati huo huko chini mambo yalikuwa yakiendelea kama kawaida, tena kwa spidi ya hatari hadi ile meza ikawa inashindwa kuhimili vishindo na kupelekea kuvunjika. Watu wote wakaenda chini, lakini cha ajabu walikuwa bado wameng'ang'aniana, na Dusa ilikuwa ni mwendo wa zama na toa zama na toa. Unaambiwa kama baskeli sasa ilikuwa imechanganya pedali na ilikuwa iko mtelemkoni, mwendo hata wa gari alifiki. Dusa akamnyanyua Malikia, lakini Malikia naye akawa amemng'ang'ania Dusa na kukamilisha ule usemi wa wahenga ya kwamba ukibebwa na we ubebeke. Dusa breki ya kwanza akasimama nayo huku akiendelea kubofya kisukuma, maana sio kizenji tena. Kizenji kule waga wanabonyeza kilegevu legevu, lakini kwa siku hiyo Dusa alikuwa na bofya kisukuma, maana ilikuwa ni mechi ya nguvu nyingi bila ufundi. Hii ilikuwa ni ile mechi ya rafu nyingi kuliko kucheza mpira na kupiga pasi. Nadhani kwa wale wapenzi wa mpira wanajua hii kitu. Na mfano mzuri huwa unapatikana pale timu ya Simba inapokutana na Tanzania Prison ya kule jijini Mbeya. Lakini kwa sasa wamehamia Sumbawanga kwenye uwanja wa Mandela. Hilo ndilo dimba langu pendwa katika maisha yangu ya soka kipindi hiki nikiwa nasoma mjini Sumbawanga. Uwanja huo bwana una historia kubwa sana na wajukuu wa marehemu Mzee Kigoe. Maana wajukuu zake watatu walishawahi kukipiga kwenye huo uwanja kipindi hiko wakiwa wanafunzi mkoani humo. Shabani Musa Kigoe enza wanafunzi wake pale Lujwa High aliwahi kucheza kwenye huo uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga. Akaja Twaribu Omari Kigoe kwa wakati wake akiwa anasoma Twahedi Islamic School, na kwa bahati nzuri hawa watu wawili waliwahi kucheza kwenye uwanja huo wakiwa timu tofauti, na hiyo ni historia iliyowekwa nao wajukuu wa Mzee Kigoe. Watatu kucheza kwenye huo uwanja alikuwa ni mwandishi wa simulizi Bwana Amani Hussein Kigoe, ikiwa enzi hizo anasoma Kantaramba High School pale pale Sumbawanga. Historia iliandikwa kwenye soka mkoani Sumbawanga kupitia wajukuu hao watatu wa Mzee Kigoe, yaani Shabani Kigoe, Twaribu Kigoe na Amani Kigoe, na wote walicheza mashindano ya UMISETA kila mmoja kwa kipindi chake, na aliyeweka historia kucheza mechi nyingi kwenye uwanja huo alikuwa ni Bwana Twaribu Omari Kigoe, na ndiye huwa anawatambishia sana wenzake pindi wanapokutanaga kuzungumzia historia ya huo uwanja ambao kwa sasa unatumiwa na timu ya Prison wababe wa Simba mwaka huu. Ila wote hao watatu walifuata historia iliyowekwa na marehemu Mzee Mrisho Shabani Kigoe, mtoto wa mzee Kigoe ambaye zamani sana enzi anasoma mkoani Rukwa kwenye shule moja inayoitwa Milala Secondary School. Huyu ni baba wa Ramadhani Kigoe ambaye ndo yule kwenye ile simulizi ya Mr. and Mrs. Kigoe. Hiyo ndo historia fupi kuhusiana na uwanja wa Nelson Mandela uliopo pale Sumbawanga na wajukuu wa familia ya mzee Kigoe. Sasa huo ubabe uliokuwa unatumika kwenye mechi ya Dusa na Malikia ulikuwa ndo ule ubabe aliokuwa anautumiaga Bwana Amani Kigoe kipindi anakipiga kwenye huo uwanja. Maana yeye alikuwa ni kiungo mkabaji hatari aliyekuwa hakosi kadi kila mechi. Tough game kwake ilikuwa ndo mtaji, na viungo wengi walikuwa wanamuogopa sana kwa uchezaji wake, na ndio maana alikuwa na uwezo kulitawala dimba kirahisi na kuonekana namba 6 hatari kwenye michuano mbalimbali. Lakini kilichokuwa kinamponza huyu bwana hasira, maana alikuwa hakawii kumtemea mtu mate ama kumpiga mtu ngumi pindi anapochezewa vibaya. Na ndiye mjukuu wa Kigoe aliyeongoza kuwa na kadi nyingi nyekundu kwenye historia yake ya kusakata kabumbu, na ndio maana aliwahi kukosa mechi muhimu pale jijini Dodoma kwenye ligi daraja la 4 kwenye uwanja wa Jamhuri akiwa anachezea timu ya Simoro Tigers. Namshangaa sana Dusa kwani anashindwa kutumia ule babe aliyokuwa nao Kigoe kipindi kile akiwa anacheza ili kusudi aweze kuwini ile game. Alikuwa akicheza kwa kumwogopa mpinzani kisa sijui malikia wake ama ndio alikuwa anatimiza tu wajibu wa kuteleza na kumwaga maji mwa kisha aondoke zake. Alionekana Malkia akiinuka na kofi zito lilotua shavuni mwa Dusa na kumpiga kisawasawa. Dusa alionekana kuchukia na kumtazama Malkia kwa hasira kisha akaenda kumbwaga kitandani kwa Malkia akiwa hatulii. Ilimbidi Dusa amtulize na ngumi nzito iliyompata Malkia usoni na kumchana kidogo juu ya jicho na kutulizwa. Ile anatulia kwa kuinama. Zamani mwanaume alikuwa ameshachomeka mchi na kuanza kutwanga kwa ustadi. Mwanamke akabaki akilia kwa maumivu ya ile ngumi na utamu wa ule mchi uliokuwa ukitwanga na kukuna kisawasawa. Sasa huo ndo ubabe ndio kuwa na usemea mimi wa Bwana Kigoe kipindi akiwa anacheza soka. Sio mtu anakuwa amepoa tu mpaka timu pinzani inakuzoea na kukuona kwamba wa kawaida. Lazima ufanye ubabe na wewe ili kuwaogopesha wapinzani wako. Si unaona sasa Malkia alivyokuwa hatulii, mara afanye hivi mara vile, mpaka akafikia hatua ya kumnasa kofi Dusa. Ilikuwa ni dharau iliyopitiliza, lakini alipotandikwa ngumi si huyo hapo katulia. Akaona Dusa haitoshi, alimgeuza na kumweka kifo cha mende mara moja. Na alipoonekana Malkia hajatulia akamtandika tena kofi la shavuni ili kumtuliza. Ile anamsindilia kofi huku mashine ikawa imezama ndani kwa kasi hatari kama mshale. Wanaume ndani kwa kasi ya kimbunga huku Malkia akilia kama mtu aliyetaka kukata roho. Malkia siku hiyo alikuwa na mizuka bara, ndio maana alikuwa hatulii. Dusa alipoona sasa Malkia anataka kumzidi nguvu akachukua kamba na kuanza kumfunga mikono na kwenda kuifunga kwenye kitanda. Kisha akakamata miguu na kuifunga na yenyewe kwenye kitanda, kisha mwanaume akaingia uwanjani akijipigia kwa raha zake. Malkia alilia bila mafanikio. Mwanaume aliendelea kutembea kwenye rami. Sasa akwame wapi na wakati rami kila mkoa, yani kutoka kaskazini mpaka kusini kote kumetandikwa rami. Yeye alikuwa anateleza tu kama mguuni alikuwa na ganda la ndizi. Dusa akajikuta akiloweka mambo na kutulia kwa hisia, kisha akaenda kumfungulia Malkia na kujikuta wakikumbatiana na kuanza kupigana mabusu. Mchezo wa magemu lilikuwa ni gumu bara, lakini mmoja alijiona amepata alichokuwa anakitaka, haswa haswa Malkia aliyekuwa ameridhika kisawasawa na kujikuta hata hasira zake zimemuishia. Natamani kwenye utawala mpya niwe na wewe, Malkia aliongea huku akiwa bado yuko mwilini mwa Dusa. Nadhani nitakuwepo hapa leo na hata kesho kwa ajili yangu. Kwa yule atakayenihitaji niwepo karibu yake. Malkia baada ya kusikia hilo jibu alijikuta akiinua uso wake na kumtazama usoni Dusa, kisha akawa na tabasamu na kumbusu Dusa kwenye midomo yake huku wakiwa wako uchi. Mimi sitaki kwa yeyote ule, nataka iwe kwangu tu na nataka hata nikifa nife na wewe, Malkia aliongea kimaba. Usijali, na kuahidi kwamba nitafanya hivyo, Dusa alizungumza huku akiwa anatazamana na Malkia. Nafurahi kusikia hivyo. Utafurahi zaidi ukijua kilichopo moyoni mwangu juu yako. Dusa aliongea hiyo kauli tata na kunyanyuka kitandani kisha akaanza kuvaa nguo zake. Malkia alibaki kutabasamu na kumtazama Dusa jinsi alivyokuwa anavaa nguo zake, na baada ya kumaliza kuvaa nguo zake Dusa aliamua kuondoka huku akimwacha Malkia akiwa ana matumaini mengi kweli kweli kwa Dusa.
Huko msituni, msafara mrefu wa Dina akiwa analindwa na jeshi la Khan na Khan mwenyewe akawa ameshapewa cheo cha waziri mkuu, wakiwa na maana sasa wanakwenda kuichukua Otan iliyokuwa imechukuliwa na Othman kwa miaka kadhaa. Kwanza walikuwa hawataki na wampendi Othman kwa sababu asili yake walikuwa wanasema kwamba yeye ni Mwarabu na sio asili ya Otan, japo na wao walikuwa wana hiyo asili ya Uarabu. Waotani wenyewe walikuwa na mchanganyiko wa Kiarabu na Kizungu, tena haswa wale wazungu wa Ulaya, kwa kiasi kikubwa wale wazungu wa Itar. Kulikuwa kuna Waotani wengine ni weusi, japo walikuwa na muonekano wa Kiarabu kama wale Waarabu wa Sudan. Mkuu, kuna dalili ya kuwepo kwa jeshi la Ottoman mbele yetu. Alisikika Hamadi akiwa ameongozana na Karimu wakitoka kukagua njia. Wana shughuli gani kwenye himaya ya Otan? Kani aliuliza. Haijaweza kufahamika, lakini wanaonekana kama kuna kitu wanakiwinda na wako na silaha zao za kivita. Fakiri, nenda kawasikilize. Kani alitoa amri kwa Fakiri, lakini kabla Fakiri hajaondoka kwenda kutekeleza amri, mara alionekana Kondo akimshika bega Kani na kuzungumza. Haina haja ya Fakiri kwenda, kila kitu kiko sawa na hatutakiwi kutumia nguvu. Muonekano wetu tu utakuwa hapa taarifa. Kwa hiyo tunataka kufanya nini? Kani aliuliza. Twendeni tu, Kondo alijibu kwa kumtazama Fakiri na kumpa ishara ya kuachana na hilo swala. Fakiri alifanya kama alivyokuwa amesema Kondo, maana alikuwa akimheshimu kupita maelezo, na yeye ndiye alikuwa na cheo kikubwa baada ya Malkia Amadina. Nani aliamini ama ataamini ya kwamba huyu Kondo ndiye yule Kondo wa kipindi kile cha nyuma aliyekuwa akiwasumbua wazazi wake na dada yake? Na sio familia yake tu, bali alikuwa akiwasumbua mpaka wale askari wa Mfalme Othman. Alikuwa ni mtoto mwenye vituko barana, msumbufu kweli kweli. Lakini leo hii ndiye aliyekuwa kuhani mkuu wa himaya ya Otan, na alikuwa anaheshimika, japo mwanzoni alikuwa akichukiwa na kudharauliwa na dada yake Bibi Saomi. Kondo licha ya kuwa kuhani, lakini bado alikuwa na ubishi na ule ukorofi wake. Yaani unaambiwa alikuwa kama mtu mwenye mabadiliko fulani hivi. Sasa hivi unaweza ukamkuta yuko serious, mara baadaye ukamkuta ana akili zake zile za kijinga na akakujibu ujinga pia. Na hali hiyo aliweza kuisema Bi Fatuma ya kwamba atakapokuwa basi itaenda kupotea. Ila kwa sasa kuna kiumbe kiko ndani yake ndicho kinachomuongoza na kumpa busara. Na kwa usemi wa Bi Fatuma tunaweza tukaamini ya kwamba ni kweli. Maana siku ile tuliona kitu kikiwa kinamuingia Kondo mwilini na kuwa mtu ambaye sio wa kawaida, japo baadaye alikuja akawa sawa. Inabidi ndugu yangu ujifunze jambo kupitia udogo Kondo, na unatakiwa pia uwe na tabia ya kumheshimu kila mtu hata kama ni mdogo kiumri, maana huwezi kujua ni nani aliyechaguliwa na Mungu kuja kukukomboa ama kusaidia kwenye maisha yako. Si unaona kama himaya ya Otan ilivyo? Yule dogo aliyekuwa msumbufu mtaani leo hii ndio ni mojawapo kati ya mashujaa wanaokwenda kuiokoa himaya. Nani aliamini kule mwanzo wakati hadithi yetu inaanza kwamba Dina ndiye atakayekuja kuchukua kiti cha umalikia ndani ya himaya ya Otan? Nadhani jibu hakuna, na kama unajua basi jua kwamba ulikuwa unaishi na wewe kwenye ule mji wa maajabu, na isitoshe Bi Fatuma alikudokeza sio bure. Hakuna aliyejua kama Kani atakuja kurudi kwenye hii himaya akiwa waziri mkuu. Dunia ni ile ile, ila mambo yanabadilika. Jifunze hilo na uelewe kwamba hakuna mtu anayebaki vile vile daima. Hata huyo mwehu na yeye kuna muda huwa anabadilika na kuwa na muonekano mwingine kabisa. Sasa kwa nini usimwamini hata yule? Wewe huyu huyu ama wale na wao wanaweza kubadilika pia. Msafara wa kina Dina ulizidi kusonga mbele na kuisogelea himaya ya Otan, na kila mmoja akawa anafurahi moyoni mwake, kwa maana alikuwa anajua sasa anakwenda kuishi kwenye nchi yake aliyokuwa amepewa na Mungu wake. Kila mmoja alikuwa na shauku ya kwenda kuingia na kwenda kumtandika Othman ili kusudi arudishe madaraka yao yanayokwenda kuchukuliwa na mtu wao sahihi ambaye ameshachaguliwa na miungu yao waliokuwa wakiamini wao. Huku kwenye Kathiri alionekana Mfalme Othman akiingia kwenye lile gereza huku akilindwa na walinzi wake wawili aliokuwa na waamini yeye kwa sasa, na si mwingine bali ni Njau na Gundo. Alikuwa akipita na kuwaona wale wasichana aliowachagua kwenye familia zao, na wao wakiwa wanamtazama kwa hasira huku akimtamani balaa. Moja kwa moja Othman alikwenda hadi kwenye kile chumba alichofungiwa Bi Fatuma na mke wa Khan. Fungueni. Haraka Njau na Gundo alifungua mlango na mfalme aliingia huku akiwatazama wale wanawake kwa jinsi walivyokuwa wamekaa kinyonge na kumtazama yeye kwa hasira.
Nina jambo moja kutoka kwako na nadhani ukifanikisha basi leo hii utakuwa huru na kwenda kuendelea kuishi kwenye huo mji wako. Mfalme aliongea huku akiwa anamtazama Bi Fatuma. Othman, nasikitika kwamba umeshachelewa na yuko njiani kuja kuchukua kiti chake. Unaota ndoto za mchana wewe ajuza. Uko humu ndani alafu huyo mteule anapata wapi nguvu? Ndio maana nimekuambia kwamba umechelewa. Kama unaendeleza ubishi wako basi jua kwamba utaendelea kukaa humu mpaka mwisho wa maisha yako. Maana mimi nitatawala milele. Shida yangu nataka kumjua huyo binti hata kabla hajakabidhiwa kiti. Maana we pekee ndiye ulioonyeshwa huyo mtu. Umeshachelewa Othman, na kama uamini basi waulize watu wako. Akimaanisha wakina Njau. Mfalme Othman aliogeukia kina Njau na ndipo alipokuja kushtuka kuwaona wakiwa ndani ya sare nyingine zenye nembo nyingine kabisa kuonesha sasa Otan inaongozwa na mwanamke. Othman alibaki kuyatoa macho yake huku akiwa hana la kufanya, maana hata wakina Njau walikuwa wameshamkubali Dina na kuja kumwangamiza Othman kimya kimya. Hao ndio walimwengu wewe. Wanakuambia maisha bila unafiki hayaendi. Na ndio unafiki ambao unaonekana kwa Njau na mwenzake Gundo, na hata ule wa Dusa kwa Marikia. Aise, huna tena pa kukimbilia, maana hata jeshi huna, huna walinzi, na mbaya zaidi aliyekuangusha we ni mkeo. Mnazungumza nini nyie? Othman aliuliza huku akiwa amini. Ndio hivyo. Mariamu mke wa Khan naye akasimama huku akiwa anatupa zile nguo chafu chafu alizokuwa ameziegesha tu kwa juu kama boshen. Othman alihisi kuchanganyikiwa, maana aliona kama anaota na alikuwa akijitahidi kujiamsha ndotoni, lakini alikuwa anashindwa. Alishindwa kabisa na kujikuta yuko kwenye maisha yake halisi. Alitulizwa na kuwekwa chini, na wakati anafanyiwa hivyo akawa anasikia huko nje selo zikifunguliwa na asijue ni nani aliyekuwa anafanya huo mchezo. Kuja kutamaki akaanza kuona wale wasichana wote waliokuwa wamefungiwa kwenye zile gereza wakitoka na kutapaka kwenye zile korido gerezani. Kasri sasa lilianza kuchafuka, na bila kutarajia hata wao walikuwa wamevaa zile sare zilizokuwa zikionyesha kwamba mtawala wa Otan ni mwanamke, na walikuwa wamezitupa zile nguo chafu chafu walizokuwa wamezivaa kwa juu. Mfalme Othman akawa anajiuliza ni mwanamke gani huyo, ila kichwani mwake alikuwa akijua ni mkewe amefanya kumgeuka na kuchukua madaraka ya Otan. Anakuja, yuko njiani, ndio maana nilikwambia kwamba umeshachelewa, maana alilelewa kwenye ardhi ya himaya hii uliokuwa unaitawala wewe. Kule alikuja tu kabidhiwa madaraka na muda huu ndo anakuja. Bi Fatuma aliongea kwa mikogo huku akiwa anakamata fimbo yake aliyokuwa amekuja nayo Saomi, na ndiye aliyekuwa akiwafungulia wenzake waliokuwa wamefungiwa kwenye yale magereza kama kuwazuga tu Othman na mkewe. Tunakwenda kuichukua himaya na kurudisha kwenye mikono salama. Njau alizungumza huku akiwa anamsukuma Othman na kwenda kuanguka chini. Nyembwa, mjue kwamba mimi ni mfalme wa himaya na mnachokifanya mtakuja kuuawa wote. Ilikuwa zamani sio sasa. Utakaa humo mpaka kazi itakapokamilika. Kisha Njau akatoka na kufunga mlango. Nye, nifungulieni, mimi ni mfalme mjue. Othman akabaki akipiga kelele wakishikilia lango na wenzake wakiondoka bila hata kumjali. Huko kwenye kasri mambo yalianza kuwaka na moshi ulianza sasa kufuka kuashiria utawala wa Othman unaelekea kuanguka. Yeye alitumia nguvu sana kumwangusha Khan, lakini Khan na wenzake walitumia akili na mbaya zaidi walikuwa wakiwatumia watu wake wa karibu na bwana Othman. Huko msituni lilionekana jeshi la Ottoman likiwa limewekwa chini ya ulinzi na kina Khan sambamba na Malkia mteule. Hatuna shida ya kuingia kwenye vita na Ottoman, na ndio maana tunawataka mrudi kwenye nchi yenu ili mambo mengine yaendelee. Khan alizungumza na yule kiongozi wa kile kikosi. Walibaki wakitafakari na kumtazama Khan kwa muda, lakini mwisho wa siku waliamua kuchukua kikosi chao na kurudi Ottoman kwa Sultani Suleiman Khan. Naomba mumsalimie Sultan na mumueleze kwamba Khan amerejea Otan na utawala mpya ule Malkia ambaye alitabiliwa kuitawala dunia na kuangusha himaya zote zenye nguvu. Khan aliongea kwa kujiamini huku akiwa mwenye tabasamu usoni. Ikawa ni njia rahisi sana kuwaondoa wale wanajeshi kutoka Ottoman, kama alivyokuwa amekwisha kusema Kondo awali ya kwamba uonekano wao tu utawafanya waondoke wale jamaa na kurudi kwao. Mambo yalizidi kumwendea sawa sawa bwana mdogo Kondo, kwa maana kila alichokuwa kikitabiri basi ndicho kilichokuwa kinaenda kutokea.
Na ilikuwa ikiongeza uaminifu na heshima kwa watu wao na kwa Malkia Dina. Yaani kazi inanifanya nijione kama mzee wa miaka 90 yani. Alisikika Kondo akizungumza na Dina. Kwa nini? Ah, nishazoea kutembea tembea. Sasa hapa tumeweka maonesho ya sikukuu yani. Kwa nini hutaki kuheshimu cheo ulicho nacho? Cheo ni cheo na mimi ni mimi bwana. Nataka kutembea. Huku akisimama na kumfanya Dina mtazame kwa kitabasamu. Unakwenda wapi mkuu? Ahmad alimuuliza Kondo. Nataka nitembee, nimechoka kukaa. Lakini hutakiwi kufanya hivyo. Sasa unataka nitambae ama? Hapana mkuu. Ila sasa nimesema nimechoka kukaa. Huku akishuka kwenye ile gari la farasi na kuanza kutembea. Yaani huyu mtoto ni mbishi na anabaki na iko cheo, la sivyo ningemnyoosha. Ahmad aliongea kwa sitisili huku akimtazama Kondo. Angalia usije ukajinyosha wewe kabla hujaninyoosha mimi. Kondo alimweleza Ahmad huku akiwa anatembea kwenda mbele. He? Ahmad alibaki akishangaa baada ya kujua Kondo amesikia. Alionekana Malkia akienda juu kabisa ya kasri huku mkononi akambeba moto aliyokuwa ameweka ubani uliokuwa unatoa moshi mnene. Haikufahamika kwa nini alikuwa anataka kufanya vile, lakini alipofika juu ya kasri aliweka kile chombo kilichokuwa kina moto na kuongeza ubani wa kutosha, kisha akasimama pembeni na kutazama kwenye msitu. Alisimama kwa muda kisha akachukua panga lake na wasichana wake wanne waliokuwa wanamlinda yeye kila alipokuwa anakwenda kwa sasa. Huu ndio muda tuliokuwa tunausubiria kwa muda mrefu. Sasa muda umeshafika na tunatakiwa tupambane, maana ndani ya muda mchache watakuwa wameshafika hapa. Huku akiongoza wale wasichana kushuka chini ya kasri. Wakati Malkia anashuka chini alikutana na Dusa na kujikuta akitazamana na kushangana, maana kila mmoja alikuwa amekamata silaha yake. Tayari kumeshachafuka huko nje. Wanadai kwamba mfalme ametekwa. Dusa alizungumza. Ametekwa? Ametekwa kivipi? Na kwa nini? Anatekwaje au kuna wageni wameshaingia? Malkia aliuliza maswali kwa mkupuo. Inabidi tupambane tujue ambako amefungwa. Dusa aliongea huku akinyoa upanga wake hewani na kukinga panga lililokuwa linataka kutua kichwani mwa Malkia. Dusa alimchoma yule askari aliyeonekana ni wa jeshi la Otan. Malkia akabaki akijiuliza kwa nini yule askari alitaka kumdhuru. Hakutaka kuendelea kujiuliza kilichofuata sasa kupambana na wale askari. Kasri ilichafuka na kuonekana vumbi likitimka kuanzia huko huko chini kwenye gereza, maana wale wasichana walikuwa wameshaanza kuwatembezea visago walinzi wote wa Mfalme Othman. Ndani ya kasri kukawa kumechafuka na hakuna aliyetamani tena kubaki ndani, maana damu ilikuwa ikimwagika kila kona na kila mtu aliyekuwa akitamani kutoka nje, lakini huo mlango sasa mpaka upate ndipo kwenye kazi yenyewe. Watoto wa kike walichachamana kuwa kama vile wanaua panya ama mende, na yote hiyo ni kutokana na zile hasira za kuteswa na wenzao wengine waliokuwa wakichukuliwa bila hata kurudishwa, na walikuwa hawajui ni wapi wanakopelekwa. Kumbe walikuwa wanapelekwa kwenda kuchinjwa na kutolewa kafara kwenye vile viumbe vya ajabu vilivyokuwa vimekaa kwenye lile pango. Huko msituni sasa walikuwa wanaona jengo kwa mbali, na juu kabisa ya jengo waliona moshi ukifuka, na hawakujua kwa nini ule moshi ulikuwa unafuka kule juu. Ile ni ishara ya kuwapa taarifa wanajeshi wa Ottoman ili waende wakavamia kasri. Na ndio njia yao waliokuwa wanatumia pindi wachache wanapofanikiwa kuingia kwenye kasri ndani ya ngome pinzani. Kondo alizungumza huku akiwa ameganda juu ya mti. Ina maana kuna watu wa Ottoman ndani ya kasri? Kani aliuliza. Sema mtu na sio watu. Sema huyo mtu ana uwezo kama watu 100. Kondo alizungumza huku akiwa anashuka kwenye ule mti. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunataka kupambana kwanza na hizi takataka za Othman alizoziweka mpakani. Kondo aliongea akiwa anachomoa upanga wake. He, kumbe walikuwa hapo kwenye mtego wa walinzi wa Othman waliokuwa wamewazunguka wakilinda mipaka. Sasa huku msituni kasheshe ikawa imeanza. Kondo bwana alikuwa akipigana hivyo hivyo kwa kubahatisha kutumia ule upanga, lakini alipoona mambo yanakuwa mengi ikabidi aachane kwanza na panga na kwenda kuchomoa malati yake, kisha akaanza sasa kuwashughulikia wale walinzi wa Othman. Dina akaona wasinitanie bwana, na wakati na uwezo wa kupambana hata mimi mwenyewe, alikamata vile visu vyake na kuingia uwanjani. E bana, vumbi linatimka, damu kumwagika. Nini kitakachoendelea na nini itakuwa mwisho wa yote? Othman atasalimu vipi amri?
Na Malikia ataishia wapi baada ya kujua kwamba jeshi lake limeshageuza na kurudi kwao? Na je, kama watafanikiwa kumuua Malikia na tayari mtoto wa mfalme wa Ottoman, nini kitakachotokea? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo na ya mwisho kabisa itakuwa ni sehemu ya 15. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Nitamuua Mwenyewe, yaani nitakuwa mwenyewe. Umenifanya nini mpaka nikuue? Nitakuwa tu. Tukutane katika sehemu ya 15 ya mwisho, lakini pia katika sehemu ya kwanza ya simulizi Nitakuwa Mwenyewe. Mimi director wenu, mtunzi wa hii ni Amani Kigoye, mtunzi wa hiyo. Tukutane katika simulizi hiyo hiyo, nitakujuza.